Oh, oh, mimi na wewe nganga nani we? Nganga nani we? Leo we nganga nani we? Mimi na wewe nganga nani we? Oh, oh, hey, hey, hey. Mimi na wewe nganga nani we? Nani we nganga nani we? Nani we nganga nani we? Mimi na wewe nganga nani we? Oh, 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 oh. Mimi na wewe nganga nani we? Oh, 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 oh. Mimi na wewe nganga nani we? Nganga nani we? Leo we nganga nani we? Mimi na wewe nganga nani we? Oh, oh.
Nganga tulia we ule ng'ombe leo. Oh, nganga tulia we ule ng'ombe leo.
Wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV, leo ni siku nyingine tena tunakutana mimi na wewe, na mbele yako ambao unawaona ni kikundi cha ngoma ya asili kwa hapa katika kisiwa cha Mafia. Ni ngoma mama kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Mdatu, na kikundi hiki kimeanza tangu mwaka 1972. Utajiuliza ni miaka mingapi tangu kuanza kwa kikundi hiki, na hawa ni miongoni mwa wanamama wachache, wengine wamepata dharura, ambao ndio wachezaji wa kwenye mdatu huu, na kina baba wanaoshirikiana nao kucheza mdatu ndio hawa. Najua unajiuliza mdatu ni nini na vipi unachezwa. Kwa hiyo ninachokukaribisha hapa, karibu ujishuhudie. Kina baba hawa watatuelezea historia fupi ya ngoma ya mdatu na mengine wataeleza. Karibu.
Sisi bwana wazee hapa tumekuja wanachama wa Kidatu na ngoma yetu hii tumeanza mwaka 72, tunaendelea mpaka leo tupo. Tunaendelea na wanachama wapo na wengine wamepata dharura kidogo, lakini sote tupo, tuko pamoja. Au hakuna wasiwasi. Na tukiitwa popote pale tunaenda kushughulikia na Twitter mpaka tunamaliza sherehe yetu tunarudi. Fundi tunaye, tunaongea naye, tunapanga naye, maana fundi anakaa mbali kidogo. Anakaa wapi Kilindoni huko ndani kabisa, lakini tunaye pamoja. Tukimwita anakuja, anasema, tunamuuliza tuje bili yako kiasi gani, anasema bili yangu kiasi kadha. Tunapatana naye, tunapeleka gari au bodaboda, anakuja. Tunakaa kucha kutwa kiwa siku tatu nne, tunaye, tunaongea naye, hakuna wasiwasi, tuko naye pamoja. Na mimi naongea hapa, jina langu Mzee Hatibu Juma, Hatibu Juma, Hatibu Juma. Tatu, ngoma ya asili ya utamaduni. Anaojua yote kucheza hakataziwa, anacheza yoyote. Anaofika pale anaijua hii ngoma ya asili, mimi naijua ya Kidatu, anacheza, ana nguvu yake, lakini hatutaki fujo, kutufanyia fujo. Tunamwambia bwana wewe fujo si hatutaki hapa, ucheze unavyojua, ujipasue ufanyeje, lakini hatutaki fujo. Hatutaki ugomvi. Mtu akifanya ugomvi tunamuondosha pale pale kama kawaida yetu. Ambaye bwana sisi ngoma ya asili hii haitaki mambo yake puzi puzi, utulie. Mtu anatusikia anatulia, anatulia, anaondoka. Hakuna wasiwasi. Na tunakwenda nayo tunavoitwa, tukitoka katika harusi tunakwenda, tukitoka katika kesha nyingine tunakwenda. Akitokea mtu tu anaitaka tunamwambia tu sisi bwana utupe kiasi kadha, tunakubaliana naye tunakwenda. Ngoma Mdatu ilikuwa sana inachezwa kanga. Kanga. Kanga hiyo ndo ina washabiki wanaojua kabisa. Steli hawa hawana wasiwasi. Ukiwaweka hapo akija fundi utaona raha. Kati ya wanaume wanawake wanakwenda kama ndege ndani, hawana wasiwasi. Kanga hiyo zamani kuna mbuyu ukitwa ngobole, wazee wetu hapo wakihamia shamba hapo ndio kwa kila kati hapo wanakwenda hapo. Wanakaa jamani, tukakumbuka kizamani kidogo, muona kukumbuka zamani. Wanacheza papa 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 papa, hapo wanarudi, hawana wasiwasi. Kitana Mdatu kuna kitanga, ngoma ya kitanga ya asili, lakini hiyo ya majini tunayo hiyo mpaka leo ipo hiyo ngoma ya kitanga tunayo mpaka leo, haina wasiwasi, ya majini hiyo. Tunakaa kila mwaka tunacheza hiyo, tunapindua mikoba. Ina maana kama kupindua mikoba, jamani, mwaka huu ngoma hii, au tunamganga mtu anapona, anatuja pale, anatoa ng'ombe, tunampitishia dawa yake. Hiyo ngoma ya dawa ya asili, lakini kinaitwa kitanga. Hiyo inaitwa dawa, hiyo haitwi ngoma. Maana hiyo ukiitaka tu basi awe pale ng'ombe apepee. Kiota majini Ng'ombe awe pale. Na kuomba unirudie. Shidilie sikuzuzue. Kwangu tenge uje uchukue. Timu kubwa hatuna kwa sababu watu wa sasa kwanza hii ngoma hawaitaki. Na sisi hatumlazimishi mtu. Hii ngoma yetu sisi halazimishi mtu. Hii ngoma si lazimishi mtu. Kuna watu hawaitaki. Sasa hivi watu wamesoma sana bwana. Hawaitaki. Lakini maza hawaitaki, lakini sisi tunaendeleza, tunajua hii ngoma yetu ipo ya asili, si hatuiachi mpaka kufa kwetu. Maana vijana wa sasa kama unavyojua hawaitaki. Kwa vile sisi hatumlazimishi mtu. Anaokuja hatumkatai, tunaye.
Mimi naitwa Juma Mohamed Juma. Ngoma hii imeanza zamani kidogo kidogo kijijini kwetu mpaka tukaamua kwenda kujiunga na mila na utamaduni Kilindoni. Na hatukuiba, tuanza Fetini Kanga tukaendelea mpaka huko. Bila shaka vitambulisho vyote tukavipanga tayari, au si? Tukatoka tukaenda kwa support Kilindoni, unaona? Tukakabidhiwa katibu kata, katibu wa utamaduni. Unaona? Kwa hiyo hapa tatizo letu kubwa tunaliona mpaka hivi sasa, au si? Hizi ngoma tutadharau kwa sababu wenzetu wote wanakwenda kwenye semina, wanaitwa kwenye sherehe vizuri, au si? Kila aina. Lakini hii semina hii hata moja hatuitwi kwa sababu gani? Moja hilo ndio liona mimi. Unaona? Haya, niulize wengine wa. Hii ilikuwa sana napiga kwenye maharusi, unaona? Hata kama watoto kama naenda ukumbi tunasema, unaona? Inatumika ngoma hii kupigwa. Mwisho kabisa na sisi wenyewe tunaamua tu leo tunachukua mazoezi. Siku ya Idi. Haya, niulize swali jingine mama. Inategemea kwamba kila mtu na moyo wake. Tupo watu wengi duniani. Au si? Mwingine ukimtajia habari ya mdato, anakuambia mimi mdato sitambui. Sitaki kabisa. Ila tu sisi tulio hapa ndio mkubali mdato mpaka dakika hiyo. Popote mtapoita sisi tutakuja. Na tunaomba tuite sehemu yoyote hata kama wapi tutakwenda. Msituweke nyuma tafadhali.
Mkazi wa Mibulani Mafia. Kazi yangu kupiga zumari kwa ngoma zote ambazo zilizohusika na zumari, ikiwa Kidatu, ikiwa Kalewa, ikiwa Msanja, ikiwa Dungumalo, ikiwa Kidulenge Mizuka, mimi ndo mpigaji wa kimafia, kwa kuwa hakuna mwingine tena wakuniweza kunisaidia mie. Na kifupi, vijana sasa hivi kadiri utakayemwambia bwana wewe shika zumari na wewe ujifundishe, anakwambia mimi sina mpango wa zumari sasa hivi, mimi na mpango wa kurusha roho. Kinipeleka katika rusha roho mimi mwenyewe. Sasa kwa hiyo hii kazi imenibidi yangu mimi peke yangu. Kwa hiyo kikundi cha Kidatu nipo, ukija katika Dungumalo nipo, ukija katika Msanja nipo, ukija katika, yani kwa ngoma ya utamaduni wa kupiga zumari tu uhakikisha mimi ndio mwenyewe. Bwana, nimeupatia kiakili ya kichwa changu tu, kwa sababu madude haya enzi ya zamani yalikuwa na filimbi kutoka huko huko wilayani huko. Sasa zamani hapa sisi kwa kila shule ilikuwa na ngoma yake ya utamaduni wanaoijua wenyewe au wanaoipenda. Kwa hiyo mimi nilikuwa natumia nini? Filimbi ya shule kwa kuzijua zile nyimbo ambazo wanazoimba wazee. Anaimba nyimbo fulani na mimi nakwenda nayo nyumbani naimba shule, ni unapewa filimbi nenda nayo shule kwako. Kesho asubuhi uje kuimba nyimbo fulani hapo. Kwa hiyo sisi tunatoka kule na filimbi zetu. Sasa ukipiga Kidatu, wakiimba Kidatu na mimi naimba nyimbo yangu ya Kidatu napiga mule. Wakipiga nyimbo za shule, wakiniimbia nyimbo za shule, naimba nyimbo za shule, napiga mule. Kwa hiyo ndo nimechukua mkumbo moja kwa moja. Sikufundishwa na mtu kwa kuwekwa kwa kikao. Kama kitako kama hivi bwana wewe shuka hizo mali. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Filimbi ya shule ndio ilinifanyisha nini? Nijue kupiga zumari. Huo ndio fundi wangu ulipotokea. Zote hizo. Kidulenge ziko Mafia. Mzuka. Dungumalo liko hapa Jibondo. Lewa tunayo kwetu Mibulani. Kidatu ndo hawa jamaa ndo tushakuwa nao hapa. Umeona? Sasa ngoma yote ambayo unaijua ya kupiga zumari ninavyokuambia, mimi ndio niliyokubakia. Huu hakuna bali usaidizi tu kati ya mwenye shughuli na mimi mwendaji kumsaidia. 10,000, 5,000, 20,000, 30,000, 15,000 kipato chake. Haina kipato ambacho cha kusema kama naweza nikazua kitu.
Naishi kwenye kijiji cha Jimbo. Ngoma hii ya Kidatu kama alivyosema mjumbe huko imeanza mwaka 72.
Hapo zamani ilipokuwa inapigwa ngoma hii, sisi tuko wadogo tunakwenda kutazama pale na tumechukua mafunzo pale pale. Na mafunzo ya ngoma ya kidatu ni ngoma ambayo inayochangamsha mwili mpaka miguu. Kama mwili wako uko legelege, ikipigwa kidatu au kama unakwenda kidatu, basi unachangamka mwili nzima. Sasa hivi mama wagumu sana. Wale wanaokwenda katika kile ngoma hii ya kidatu, jamani, miguu yenu hii miguu yenu, misuli yenu mnasukuma sukuma, mnachilika namna gani? Unaanzia mguu gani? Sasa mimi naambia unafuata ngoma, ikiwa debe, ikiwa mkongo au magezi au zumari. Kama unataka nitakwambia siku ya kidatu uende ukaone, lakini ndio hivyo mama hawataki.
Unawashauri nini?
Shauri na washauri wajifunze, lakini kama unavyojua vijana leo wanapenda rusha roho, tuna ngoma nyingine.
Mimi naitwa Asmani Ahmadi bin Mwatanda, nataka kuwaimbia nyimbo kidogo wazee wanisikie. Nyimbo naimba. Mganga tulia we ule ng'ombe leo. Oh, mganga tulia we ule ng'ombe leo.
Hey, mie na wewe nganga nani we? Oh, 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 oh. Mie na wewe nganga nani we? Nganga nani we? Leo wewe nganga nani we? Mie na wewe nganga nani we? Oh, oh, hey, hey, hey. Mie na wewe nganga nani we? Nani we nganga nani we? Nani we nganga nani we? Mie na wewe nganga nani we? Oh, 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 oh. Mie na wewe nganga nani we? Kunyita leo hapa we, kunyita uwanjani we, mie na wewe nganga nani we? Oh, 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 oh. Leo leo mambo leo, mie na wewe nganga nani we?
Mimi kwa jina naitwa Hassan Musa Bilali, ni mkazi wa Ndagoni. Unaona, mimi naitwa Hassan Musa Bilali, ni mkazi wa Ndagoni, ni mwana kikundi cha utamaduni ambacho kikundi chetu kimesajiliwa kwa jina linaitwa Tupendane kutoka Kanga. Kwa hiyo tupo tunaendeleza kikundi hichi, na natoa wito kwa mtu, mashirika, serikali, mtu binafsi ambaye anatuhitaji asiogope, atutafute, sisi tupo. Na mimi kama ni mwenyekiti natoa na namba yangu ya simu. Namba yangu ya Tigo ni 0652 41 37 96. Namba yangu ya Airtel ni 0787 39 37 90 73. Hiyo ndo namba yangu ambayo saa yote mtu akituhitaji atupigie, tutawasiliana naye na mambo yetu yatakwenda sawa. Tunaomba sana kwenye serikali, hichi kipindi cha kampeni inapotokea, wasingoje tu mpaka aje rais ndo tuitwe sisi, au uje Mwenge ndo tuitwe sisi. Sisi tupo, tunataka kikundi chetu kiendelee, kwa sababu kila tunapokaa muda mwingi watu wanakata tamaa, wanaona kikundi kama hakipo, na kikundi kipo na bado kipo hai na zana zipo, hatuna tatizo lolote. Kwa hiyo tunaomba kwenye makampeni watuchukue, watu tutembee nao, tuko tayari.